Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Jumatano njema hii hapa mpenzi mtazamaji, tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana. Kumekucha salama, tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku nyingine hii hapa njema kabisa, mpenzi mtazamaji, ya Jumatano tarehe 20 mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2020. Karibu sana mpenzi mtazamaji, nikuletee vichwa hivi hapa vya magazeti yetu ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, janga la corona bado lipo limetawala kila kona, mpenzi mtazamaji, na magazeti mengi karibia yote vichwa vya habari vyazidi tu kulindima masuala ya corona, na usijisahau kuendelea kuacha kutokunawa, kuvaa barakoa kila sehemu, basi ni kitu kizuri sana mpenzi mtazamaji. Mimi nianze kukuletea magazeti haya pamoja kwa moja. Kama kawaida tunaanza na magazeti ya michezo na iwe hapa Mwana Sport ndio tunaanza naye. Wanakuambia ishu ya ulimwengu na Yanga iko hivi, wanakuambia kanda nimemaliza, subirini moto. Anakuambia vigogo TFF wapishana kuhojiwa huko TAKUKURU. Wanakuambia ujio wa Makambo wampa pressure beki. Wanakuambia mkichokoza tu Yanga Sport Club inatua hapa. Anakuambia yashtukia mchezo mzima yajipanga. Hapa nakwambia buku 20 tu Simba Sport Club ya unasa mtambo wa mabao. Hapa nakwambia chama la Niguize ukitua Man United, akitua Man United. Katika ukurasa wake wa nyuma anakuambia Man United ya karibia kumnasa Sau. Anakuambia Abebwe tu mmiliki wa PSG amtolea macho Ronaldo. Haya, gazeti la michezo hilo. Twende katika magazeti ya Hard News sasa, tuingie na gazeti hili hapa la Majira. Wanakuambia waziri mkuu asimamisha kazi watumishi huko TAMESA. Anakuambia Makonda atangaza sherehe ya shukurani vita ya corona. Anakuambia viongozi wa dini wajitosa marumbano ya spika pamoja na Mbowe. Rais Trump atishia kuondoa Marekani wanachama wa WHO. Hapa anakuambia Kenya yafunguka kuhusu madereva kupimwa corona. Anakuambia yasema haina uadui na Tanzania, adui wa corona yadai wakirushiana maneno Kirusi kinawaangalia na kudonoa. Anakwambia yaanika msimamo wa Rais Kenyatta. Anakwambia ajipiga risasi mdomoni kwa kudaiwa mkopo wa benki. Anakwambia mchungaji Peter Msigwa amwangukia Abdulrahman Kinana. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia TAKUKURU kumhoji katibu mkuu wa TFF Waziri Mwakyembe aagiza michezo mingi kusubiri. Anakwambia kikapu ngumi wasubiri tamko. Hapa anakwambia mchakato wa maoni idadi ya mapro kufungwa leo. Gazeti la Nipashe wanakwambia jua kwa risasi kushindwa kulipa milioni 100 za benki. Tanzania yafunga mpaka na Kenya. Balozi wa nchi hiyo atoa ufafanuzi kuhusu mahusiano. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Anakwambia mchungaji Msigwa amwangukia Kinana, milioni 780 za simamisha watumishi wa TEMESA. Anakwambia Ndemla aondoka Simba. Haya, tuende katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wake wa nyuma, anakuambia Ndemla aondoka Simba, meneja anakuambia awambiwa ni wakati wa kutazama kwingineko. Anakuambia Yanga Sport Club yazindua twenzetu mabadiliko. Gazeti la Mwananchi, Mwananchi hili hapo anatuambia kwamba mpaka Mara wafungwa wafanyabiashara walia. Anakuambia ni uamuzi wa mkuu wa mkoa kama ilivyokuwa Tanga Kilimanjaro. Balozi asema adui corona usiharibu uhusiano wa Tanzania yetu. Anakuambia Askofu Bagonza kurejesha ibada, atangaza hatua 18 kuzuia maambukizo. Hapa anakuambia wabunge wateule wa rais wapigwa stop kufanya kazi za uwakili. Hapa nakwambia Msigwa amwomba radhi Kinana baada ya kushindwa kesi ya kashfa. Ukurasa wa 3 unaweza kuipata hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma hapa nakwambia TAKUKURU ya mhoji katibu mkuu TFF, wadau ngumi watofautiana rais TPBRC kujiuzuru. Anakwambia Dr. Mwakyembe ataja sababu kwanza na soka. Habari Leo anakwambia watatu mbaroni tuhuma za kumchinja baba yao. Anakwambia Majaliwa asimamisha watatu Temesa ubadhirifu wa milioni 780. Katibu TFF ahojiwa TAKUKURU. Kenya yatoa kauli ufungaji wa mipaka. Hapa anakwambia Makonda, fungueni biashara mliokimbia corona rudini. Hapa anakwambia viongozi wa dini kuandamana kwa imani kumshukuru JPM kwa amani. Ukurasa nyuma wanakwambia hapa Aika awali hakumwamini Naren. Anakwambia katibu TFF ahojiwa TAKUKURU. Anakwambia kipa KMC aitamani Simba. Gazeti hili hapa la Mtanzania wanasema Makonda awaita waliokimbia corona Dar es Salaam, aagiza biashara zote zilizofungwa zifunguliwe maeneo yote. Chadema yajibu hoja ya jua kali. Wanakwambia hapa Japani WFP kupambana na utapiamlo nchini. Mtanzania wanakwambia kumbe Bebe anahusika urembo wa mke wake. Hapa nakwambia Yanga yenye sura mpya yaanza kusakwa. Hapa nakwambia TAKUKURU ya mhoji Kidao. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakwambia pamoja na udhaifu nilionao sitachoka kukutukuza ewe Mungu wangu. Mwanasiasa mti wa matunda matumu machungwa anakwambia tunaanza na soka kwanza. Anakwambia sumu ya Mangula ya yeyuka. Anakwambia ni siku 83 zimekatika, hakuna mtuhumiwa hata mmoja aliyekamatwa na kufikishwa mahakamani. Wanakwambia Esther Bulaya amvali jua kali, awataka wanaotaka kuondoka Chadema waweke akiba ya maneno. Mfanyabiashara jua kwa mkopo wa benki, serikali ya haha kupinga rufaa ya vigogo Chadema. Dr. Kalemani lipieni umeme tujue idadi ya wateja. Msigwa amwangukia Kinana. Ukurasa wa nyuma nakwambia tunaanza na soka kwanza, Yanga yaja na twenzetu kwenye mabadiliko. BMT mbinu mbivu na mbichi zitafahamika. Gazeti la Uhuru wanakwambia Majaliwa awasimamisha kazi watumishi watatu huko Temesa. Anakwambia shughuli zote za kiuchumi Dar es Salaam ruksa. Anakwambia dunia yazidi kumwiga JPM udhibiti wa corona ni kuanzia mataifa makubwa hadi wanasayansi wa shirika la afya duniani WHO. Vibaraka wa mabeberu wapata pigo kuanza uongo kuwa hospitali Tanzania zimefurika wagonjwa wa corona hadi wengine kurudishwa makwao kwa kukosa mahala pa kuwaweka. Anakwambia Dokta ampongeza Rais Magufuli na maono yake yaliyokumbusha tofauti kati ya magonjwa ya milipuko ya pandemics na yale ya epidemic. Haya, anakwambia alichosema Rais Magufuli kabla na walichokisema wanasayansi WHO baada ya JPM. Haya, gazeti la Uhuru ukurasa wa nyuma nakwambia Rosa Ree awafunda wasanii. Saa mbili za kidau wa TFF mikononi mwa TAKUKURU. Anakwambia Rais Magufuli alitoa shilingi bilioni 1 kwa maandalizi ya fainali za kombe la mataifa Afrika kwa vijana chini ya miaka 17 zilizofanyika nchini. Haya, anakwambia Miraj atamba kurudi katika ubora wake. Hapo anasema kocha Yanga amsubiri Msola. Mpenzi mtazamaji, hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumatano tarehe 20 mwezi huu hapa wa 5 mwaka 2020. Mpenzi mtazamaji, asante sana kwa kuwa na mimi. Kama leo ndo naingia katika channel hii, basi kuna neno zuri hapa chini katika ukurasa, katika screen yako hapo upande wa kulia chini hapo kuna kitufe chekundu cho kibonyeza hicho kinaona kimeandikwa subscribe. Kama kwako kimekaa Kiswahili utaona kimeandikwa, kiklik tu utaona kimeandikwa fuatilia. Kiingereza subscribe. Utakuwa tayari umeshajiunga na hii channel na utakuwa unapokea magazeti haya hapa, mpenzi mtazamaji, kila siku asubuhi na mapema hapa hapa katika channel yako hii hapa ya Mkatavi TV. Asante sana kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa.